Tutakuwa viongozi waongo tukiwaambia serikali ya CCM au serikali ya awamu ya sita itakuletea kijana hela kila siku au kila mwisho wa mwezi mfukoni mwako. Lakini serikali ya CCM chini ya Mama Samia imewaletea fursa, na jukumu letu sisi kama viongozi kuwaletea hizo fursa, mzione, mjipime, nani anaweza kufanya nini, nani anaweza kufanya wapi, nani anatakiwa kwenda wapi kufanya nini. Hizi fursa, kijukumu langu niliona nimewiwa, mje mzisikilize fursa zilizopo. Lakini changamoto niliyoiona Mheshimiwa mgeni rasmi, fursa chini ya fursa zilizopo chini ya serikali au serikali walizowatengea vijana ni nyingi sana na ni nzuri sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini changamoto nayoiona ni moja kubwa. Kama kwa mfano ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ina mifuko ile ya kuwezesha vijana. Ile mifuko imejaa, imenona, nadhani wamewasikia wawakilishi wa ofisi ya Waziri Mkuu, lakini vijana hawajui ni wapi wataweza kuifikia ile mifuko iwanufaishe, kwa sababu ile mifuko ni kama ipo kule juu tu, ofisi ya Waziri Mkuu makao makuu ni Dodoma. Sasa vijana, huwezi ukamtoa kijana leo anayetoka Tarime, Nyamongo kwenda Dodoma, kutakuwa kuna fursa gani kule? Sasa changamoto hapa tulikuwa tunaomba na tunaishauri serikali at least wafungue ofisi kwenye ofisi za mikoa, ukiondoa hizi za afisa vijana, lakini wafungue ofisi mahususi ya vijana kujua faida na fursa za kwenye mifuko inayowezesha vijana chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Nadhani mtakuwa mmewasaidia sana vijana, na hata haya makongamano yatakuwa yanatija sana mkitufanyia hivyo. Hii inatokana na Mheshimiwa mgeni rasmi, kusema ukweli, kutoka hapa Musoma kwa mfano au mpaka Tarime kwenda mpaka Dodoma sio chini ya 60,000 Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa vipato kwa vijana hawa hawatoweza kwenda kuzitafuta hizo fursa Dodoma, lakini kule Dodoma ile mifuko imejaa, bajeti zinaenda na kupita zinarudi kwenye mfuko mkuu wa hazina. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba mtufikirie na mwafikirie vijana kuzitoa zile fursa kule, kuzishusha kwa walengwa. Lakini pia kuwe na mawasiliano. Najua serikali ina muundo wake wa kufikisha taarifa. Taarifa nyingi serikalini nyewe ni barua kwa barua, lakini tungependa hata tovuti za hizi mifuko ya jamii ambayo zipo kwenye mitandao ya kijamii, zile tovuti ziwe rafiki, vijana wakizifungua waweze kuona kitu gani kinahitajika, kitu gani kinatakiwa nifanye ili niweze kufikia fursa. Hata kwa mfano ukizifungua sasa hivi hizo website au tovuti, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakuta zina mlolongo mrefu, masili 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 ni mengi sana. Sasa kwa kawaida tu vijana anaona bora aende kubeti, aeke 10,000 abeti, apate 20,000, ile hela anaipoteza, lakini angeenda kule angeweza kupata faida zaidi ya kwenda kufanya michezo ya kubashiri. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeona hiyo ni changamoto kubwa sana. Tunaomba hii mifuko ya kuwezesha vijana Tanzania taifa ambayo ipo chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu iwe rafiki, lakini iwe mahususi ya kwa vijana, iwafikie vijana kiukweli ukweli, isibaki tu kule. Fursa nyingi, mifuko ipo zaidi ya 71 Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini nikikwambia hata mfuko mmoja vijana ukiwauliza hapa hakuna kijana ambaye kanufaika hata na mfuko mmoja. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo ni changamoto kubwa. Mheshimiwa Rais anajitahidi, anapeleka bajeti kubwa kwa vijana, wanajitahidi sana kusema ukweli, lakini kuna, sitaki kusema kama kuna ukiritimba, lakini kuna kitu hapa katikati bado hakijakaa sawa. Hizi fursa ziwafikiwe walengwa. Hayo ndio mambo yangu makuu Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini pamoja na hizo changamoto, naamini hizi fursa ambazo sio rasmi, naomba vijana tuende tukazifate hizo fursa. Tumeambiwa step za kuchukua ili kuzifikia. Tusikae tu tunaongea ajira hamna, lakini ajira zipo za kujiajiri hasa sisi wenyewe. Twende tukachukue hiyo mikopo, lakini tuwe waaminifu. Ukikopeshwa wewe leo kijana kikundi namba 1, ili kikundi namba 2 kikopeshwe, ni lazima wewe uwe mwaminifu, urudishe ule mkopo ili mwingine aaminike. Si ndio vijana wenzangu? Kwa hiyo naomba tuwe waaminifu, lakini tutumie fursa.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.